Juzi nimekutana na watu fulani, huyu baba anaumwa, yuko ameparalyze. Mtumishi anaenda anamwambia, ili upone toa sadaka ya mwaka mzima. Kwa hiyo utatoa shilingi 100,000 kila mwezi kwa mwaka mzima, alafu ule mwaka mzima unapokamilika unatakiwa utoe sadaka yote, fungu moja lote lile umpe yeye, ndio utapona. Sasa aliyekwambia wewe sadaka inakuponya nani? Aliyekwambia sadaka inaponya mtu? Kwa nini? Kwa sababu unapoleta mafundisho ya namna hiyo kwamba utakapotoa sadaka ndio utapona, ni uongo. Sadaka haiponyeshi mtu yoyote. Sasa huyu baba yuko nyumbani ameparalyze, hawana income, alafu mtumishi anaenda anamwambia toa kila mwezi 100,000 kwa miezi mingapi? 12. Alafu ule mwezi wa 12 toa sadaka nzima yote moja, lete. Ndivyo Kristo anavyotaka kanisa lake lifundishwe. Ndivyo Kristo ambavyo ametuelekeza tufanye katika kanisa. Anasema hapa kwamba kulilisha kanisa lake ambalo Mungu alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Lakini ndipo tulipofikia leo kanisa. Nikakuta wamekaa pale wanatia huruma, wanatia huzuni. Yani sasa mtumishi, hata nauli tu ya kwenda kanisani hatuna. Bado wakatoa shilingi 10,000, wakaambiwa nyinyi mmetoa hela ndogo. Mtumishi anawalaumu kwamba mnambarikije mtumishi kwa hela ndogo. Ndio kanisa lilipofikia leo. Yaani majangili yamejaa kanisani yani. Bunduki yao Biblia ile pale. They're killing people, massacring people. Kwa sababu gani? Hawajapewa kufanya hayo mambo. Anasema mlilisha kanisa ambalo Mungu alilinunua kwa damu yake. Tunaona nini katika kanisa leo? Nini kinafundishwa katika kanisa leo? Mambo gani yanafundishwa katika kanisa leo?